Ruto alisema wapigwe One lege.
Allah.
Miguu yote ya nini? Wewe unaendeshea gari mguu mmoja.
What do you think God is thinking of this person?
Na support wapigwe one lege.
Haiwezekani hiyo. In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe?
Yaani Atwoli, sahii kupata kazi na hii serikali imekuwa ngumu sana.
Mimi Mungu amenijalia nimepata.
Na sasa ilikuwaje wewe mwenye hukuitakia ushindi ukapata nafasi na mimi mwenye niliipigia kura niko hanging?
Wewe hukujipanga.
Ai papa, hebu kuwa serious. Unajua mimi sina technique za kuingia hapo, hebu nichanue.
You know.
Sijui bana, na ukikataa kunisaidia ujue nitasimama na opposition hadi tushinde uchaguzi inakuja.
What do you think God is thinking of this person if he took over?
Wewe tu ndio unafikiria mabaya, don't include others, my friend.
You must ask yourselves, in whose hands will you be safe? Hey! In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe?
Nikiona wananiumiza si uko hapa karibu, wewe ulisikia wapi ati siwezi kukutafuta?
Don't come to me.
My friend, I will come. Hata sihitaji kukupatia notice, wewe huwezi kosa namna ya kunihost.
I have no kiosk.
Wewe kama mzee wangu kaa ukinitarajia from today, hilo siwezi kukuficha.
Shenzi.
Huku nje ni kubaya sana. In fact, nasikia Uncle Sam amepeana warning kali sana juzi.
Ruto alisema wapigwe one lege.
Hiyo sio poa. Mbona wewe Omoshi unaisema as if unaiunga mkono?
Na support wapigwe one lege.
So unamaanisha niende maandamano at my own risk? Unajua sikuelewi vizuri hapo.
Kama hutaki kutumia mikono yote.
Yaani hata wewe pasta unaunga mkono mambo ya one lege instead ya kuikashifu.
Unajua shida wa Kenya ndio shida yenu hiyo.
Hakuna cha shida hapo. Wewe utasemaje ati niende tu maandamano kama sitaki kuwa na mikono yote mbili?
Akili mnazo nyingi, ndio maana mnamsumbua hata Ruto.
Hiyo ni kuongea nini sasa? Unajua instead ya msimame na sisi, mnasimama pande ya sadaka.
Yaani mnawaza ambako mimi sijasema. Sasa mbona mnataka kunisingizia?
Lakini si hiyo statement yako inakaribiana na hiyo ya one lege, mbona unajaribu kukana?
Yaani mnataka kunisingizia vitu ambavyo mimi sijasema.
Hujasema aje na hata ushahidi niko nayo hapa, ama unataka nikuwekee ndio ujionee ukweli?
Ai,
This young boy may end up going mad.
Wewe unashangaa nini sasa? Na sisi tuko na wasiwasi tangia rais aliposema hii maneno.
Unajua mnaweza kumfunga mtu kwa makosa ambayo sio yake.
Ni sawa basi, wewe umesema aje? Mimi sitaki lawama yako.
Nimesema kama huna shida na mikono yote, unauacha mmoja unaenda na mwingine. Kama unakokwenda uendi kula, unachomoa meno, unayacha, unaenda, kuliko kubeba mifupa mdomoni ambayo uendi kutumia.
Oh, so kwa kifupi wewe ungependa sisi Gen Zs tupigwe one lege, si ndio?
Miguu yote ya nini? Wewe unaendeshea gari mguu mmoja.
No, haiwezekani hiyo. Haiwezekani kabisa.
Kwani pasta umechotewa kasadaka ama rada ni gani?
Hiyo mingine ya nini linakusumbua tu?
So unamaanisha mambo itakuwa sawa nikibakishiwa mguu moja?
Yaani simple.
Sasa wewe ndio pasta tunategemea kwa ushauri na unafikiria hivyo.
Sasa huo ndio ujinga wa mgogoro ambao niliwaza.
Kwa mara ya mwisho ndio tukuelewe vizuri. Umesema wewe unakubaliana na mambo ya hii one lege?
Siwezi kusema. Nimeachana nayo.
Anyway, wewe endelea kuwa msaliti. But mi najiuliza ilifikia wapi hadi Prezo akaamua kucome up na order dangerous kama hii?
Kwa sababu Ruto ni mtu ya biashara.
Mi naona ni kama amechoka na hii maandamano, so akaamua kutumia hiyo trick ndio at least hawa Gen Zs waogope.
Mimi naona ni kama tenda ya wheelchairs na crutches.
Ebu acha mchezo bro, mbona wewe una overthink hivyo na maybe hata Prezo hakumaanisha?
I am very much sure. Akili yangu inaniambia.
Ala, hapo unaweza kuwa umefikiria walai, inaweza kuwa anataka kupeana order mahali.
Hiyo ni tenda ya wheelchairs na crutches anajaribu kutengeneza.
Sasa saa hii vijana itabidi watulie walai, lazima watafute kazi yenye itawafanya wasionekane kwa streets.
Saa hii mmepata kazi
Ni kazi gani hiyo wewe unaongelea? Kwani uko mavitu ama aje?
ya kutengeneza wheelchair.
Kwani hii Kenya ni nani tu ako sawa mwenye anaweza tusaidia? Cause ni kama Atwoli yako right.
Mlikuwa mnalia kazi hakuna. Kazi iko.
Yaani wewe unaomba watu wapigwe one lege ndio kazi ya kutengeneza wheelchairs ipatikane?
Ruto piga yeye risasi ya mguu, Mjaluo muuzie wheelchair.
Chunga usipatikane.
Hawa watu wa one term wanaweza kukumaliza, my friend.
Yaani hamsikii kitu kingine.
Mi nakuambia hata sahii nimeogopa kuongea ovyo ovyo cause naweza teleza niseme two term nisalimiwe ile serious.
Ground inasemaje?
Majority wanasema one term na wako serious ile mbaya.
We,
Si hata wewe ulikuwa umepromise wakikwambia useme uwezi kosa. Sasa sahii unashtuka nini?
msiwache waniletee kisirani hapa.
Wewe jua mambo ilichange politically na hata hawa jamaa hawaogopi kusema hiyo maneno mbele ya kamera.
Cameraman onyesha hawa. Ati mmesemaje?
Si umejisikilia mwenyewe, ni kama watu walichoka yao yote.
Lakini saa ingine nyinyi hata nyinyi mko na vituko.
Na bado unajua hii story ya liberation ni kama Gen Z ndio walitumwa kuifanya, but ni kama sisi ndio hatuelewi hivyo.
Hamsikii mnavunjwa miguu?
What?
Hamsikii mtavunjwa miguu?
Ni kama hata hawajali. In fact walisema watatumia hiyo itabaki kuendeleza shughuli zao mahali watakuwa wamefika.
Na tunawajengea kanisa.
Hata ikikatwa yote, hiyo kanisa lazima tutafika, my friend.
I give you strictly warning.
Warnings tena. Kwani unaogopa pia tukienda kanisa na wewe?
Sitaki kwenda mazishi mimi.
Hiyo ni yako. Sisi lazima tutafika, at least tuwakilishe generation.
Kama unasikia hutaweza kufuata instruction zangu, uamke uende.
Hatuwezi kosa alternative. Kama hautaki tuende hiyo ya politicians, itabidi tukuje kwa hiyo yako.
Sitaki unikufia hapa mimi.
How are you guys? This is Dawoh KE. Thank you very much for coming back to my channel. Leo nimewaletea hiyo ya One Lege. One Lege ni jina imepewa kuelezea ile order ya Prezo ya shoot on the legs. I think nimeileta. I think ilikuwa na request more pale WhatsApp. Unajua siku hizi funniest thing, watu hunisendia request zao pale WhatsApp, ambayo mi nasema thank you very much. Wanasema huko naiona haraka, iko fiti, mi sina issues, bora imefika, sio? So kumekuwa na trendings sana hii wiki. I think Prezo alionekana amekasirika, so akaamua at least pia yeye aseme yake. So ndiposa akasema polisi hawafai kuua waandamanaji, wanafaa kuwa dislocate miguu. I think waumize miguu ndio mtu atoke hapo akienda hospitali, akitoka hospitali akienda kotini. Na kuambia wale watu mnaenda maandamano, be very careful my friend. Unajua ukisikia Prezo amepeana order kama hiyo, wewe jua itakuwa executed, hiyo itafika ground. Yeah, hiyo jua, weka ukijua hiyo itafanyika. So be very careful. Angalia kwanza ni nini unafanya. Make sure hata kama unaandamana, be very cautious. Hakikisha hauvunji sheria. Mahali kuna incidents za kuchoma public property, make sure una avoid. Cause hiyo kwanza walisema itachukuliwa kama kitendo cha ugaidi. So make sure kindly, hata kama unaenda maandamano, be on the safe side. Okay? Hakikisha hauvunji sheria, manake ni kubaya. So mambo iko hivyo. Nimewaletea video mlikuwa mmeulizia, mbogi yangu yote nimekawia. Salute sana wherever you are, na watambua. Thank you very much for always standing with me, supporting my content. Hiyo ni kitu fiti sana by the way. Unajua mjaijua venye mi huwa value. Nyinyi ni maboss wangu na mi husema kila siku sana nitawaheshimu tukisonga, kwa sababu nyinyi ndio kusema. Mkirequest na ileta au vipi? Yeah, mi siwezi cause blunder. Nyinyi ndio husema na mkisema ndio hivyo hivyo. So alafu kidogo niguzie my fellow content creators. Kumbuka YouTube wamepeana notification from date 15 they are going to update their monetization policies. Yeah, so there are things that they are working on, especially for those people who are making content, photos, videos. I think be very careful. Wamesema hawataki faceless channels. You must prevail yourself, you must avail yourself, you must be seen, at least you must talk. In short, you must add commentary on your video to be considered authentic. Because sahi wanaenda kuchange ile reused content, yani wana update hizo terms to unauthentic. So be very cautious to the YouTube creators, content creators. Make sure una avail yourself, unaonekana, una add commentary, then unakuwa very keen. So sina mengi, tupatane kesho. I wish you a nice time. Make sure umesubscribe, umeturn on the notification bell. Goodbye, see you tomorrow.